Bunge tumekuwa kwa mwaka mingi hapa, tumekuwa na kina Gaucho, tumekuwa na watu wengi, na hii bunge ya wananchi imetumenda sisi watu wengi sana, na mahali tuko saa hii, unajua wengine wako two term, wengine wako one term. Kama sisi wengine tumekuwa hiyo two term tangu serikali ya Ruto ingie mpaka sasa bado tuko hiyo two term. Na tunashukuru wandugu wetu wa ODM walikuja tukafunga ndoa kidogo. Saa zile wameingia kwa serikali, tunaona tena wanasema tunataka kurudi. Mimi ningewaomba tu wandugu wetu wa ODM ama wandugu wetu kutoka Nyanza ambaye kiongozi yao alikuwa baba wetu Raila Odinga ambaye alituacha. Nataka tu niwaombe, this is the only government, hii ndio serikali peke yake ya Ruto mnaweza fanya naye kazi. This is the most polite government. Ni serikali ambaye iko pole, na ukitaka kujua hii serikali ni wapole na wanasikiliza wananchi. Sisi watu wa two term tukisimama hapa kwa bunge la wananchi tunapigiwa kelele na tunanyamaza tu, na sisi ni serikali. Mnatupigia tu kelele hapa na sisi tunanyamaza tu, na sisi ni serikali. Ni serikali ambaye yanasikiza wananchi. Na nataka niambie dada yetu Gladys Wanga, Gladys Wanga, wewe na Oburu Odinga mumeshakunywa chai State House, mumekunywa chai pale State House, mumejua utamu wa State House. Tulisikia jana Babu Owino anasema kwamba yeye anataka tu aje akojolee State House. Hatutaki watu wakuja kukojolea State House, tunataka watu ambayo wanakuja kuongoza. Na nikimalizia, tafadhali, sisi watu wa broad-based government bado tunasema ya kwamba hatujaachana na kina Wanga na hatujaachana kina Oburu. Kama sio broad-based government, Gaucho ambaye alikuwa hapa akitununulia kahawa hapa angepata ile kazi wapi? Kwa ukweli ya Mungu. Nikimalizia, unajua mimi hata nimeshangaa sana. Juzi nilikuwa naona kwa social media wakisema kwamba eti Nyanza ndio ina produce goons na ndio wana lead kwa mambo ya maandamano. Hiyo tunajua mna lead kwa maandamano, hiyo naye mko naye. Lakini jamani, hii jina ya kuharibu watu wa Nyanza kila wakati, nyinyi mnakubali tu mnaharibiwa jina. Mnaharibiwa jina, nyinyi ni goons. So hiyo ndio mnataka. Saa hii tunapokaa hapa, hii serikali saa hii wakisema on their mark, hii serikali isambaratike. Unajua nani atakimbia na gunia ya pesa? Si ni mtu kutoka Nyanza? Anaitwa nani huyu? Si ni Mbadi ndiye kwa treasury?
Mbali, yeah, alipiga simu jana.
Na tukisema on their mark, kila mtu akimbie na ile kitu ako naye. Nyanza watakimbia na gunia ya pesa. Si ni ukweli?
Ni kweli kabisa, hao mashemeji yangu, yeah.
Hawa mashemeji wako wa nani watakimbia na gunia ya pesa.
Huyo, yeah.
Wakisema on your mark, kila kitu imeharibika. Wakisema on your mark, kuna mambo mingi mtaenda naye. Kwa hivyo bado sisi tunasema hata huyu ndugu yetu Sifuna, Sifuna hakuna mtu amemfukuza. Na tunapenda huyu Kijana sana. Na hata nilikuwa nataka niambie tu William Ruto, kama inawezekana, ongea na Sifuna. Hatuna shida na yeye. Shida ni ile damu tu ya opposition ndio bado ako naye, lakini Kaucho saizi ako pale kwa Mama Lucy, anaweza chukua kasindano ya kutibu hiyo ugonjwa ya opposition. Hawa vijana kama Babu Owino hawana shida, Sifuna hana shida. Ile shida iko pale ni watu wamekuwa wagonjwa kwa opposition. Hata unasikia nani, huyu nani anaitwa huyu mama wa Homa Bay alikuwa anasema, kuna siku alisema yeye Gladys, not Gladys Wanga, huyu Mboga huyu nani
Bensouda.
Odhiambo, huyu nani Millie Odhiambo.
Mili.
Millie Odhiambo alikuwa anasema eti yeye kwa ukweli ameingia kwa serikali na ako ndani ya serikali, lakini akili yake bado inaambia tu atoke aende opposition, aende atupe mawe. Nyinyi mtatupa mawe mpaka lini bwana? Nataka tuombe watu wa Nyanza, tafadhali, hii tu ndio serikali mnaweza ingia. Msipoingia hii, hakuna serikali nyingine tena mtaingia.
Okay, thank you so much, Chairman. I'm called James Njoroge.